Nakuuliza unanichukuliaje? Mimi wakuniachia shilingi 3,000. Eh? Yaani unaniachia mimi 3,000. Hiyo 3,000 natumia nini? Hata mlo mmoja haitoshi. Au mimi unanichukulia kama hao wanawake zako wa elfu mbili mbili? Eh? Mimi ukiniangalia ni wa 3,000. Sinakuuliza wewe, ukiniangalia mimi ni wa 3,000? Sasa sikia. Nimekuja hapa sitaki kabisa mahusiano na wewe. Tena uniache. Sitaki kabisa maana haya maisha nishaona siyawezi. Kwa sababu hii 3,000 haitoshi hata chai asubuhi. Haya, mchana nakula nini? Toka nimezaliwa unavyoniona sijawahi mimi kula mlo huo mmoja. Yaani ndio kwanza na siku ya pili. Nimetoka nyumbani na kupata wewe mchumba wangu. Haya ndio kwanza penzi bado jipya unaniachia 3,000. Nikikaa mwezi si utaniachia 500 wewe? Eh?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi najua wewe ndio umenizidi elimu, eh? Umenizidi pesa kwenu, lakini kwa sababu umenipenda mimi, unapaswa univumilie. Eh? Mimi ndo kazi yangu, ndo kazi ambayo inanifanya mimi napambana naishi. Yaani kidogo ninachokipata ndicho kitu ambacho mimi nakula. Eh? Kwa nini umenipenda mimi unataka tena tuanze kudhalilishana hapa? Unapaswa uniamini. Unapaswa unielewe. Mimi nimekuachia wewe 3,000 nyumbani, mimi nimetoka sina hata 100. Na unavyoniona mpaka sasa hivi sijala chochote, sijatia chochote kinywani mwangu, na napambana hapa. Napeleka tofali juu, wala siumbiumbi, wala sina shida. Yote naamini hapa nafanya kazi napata pesa. Yaani kuacha 3,000 mimi ndo pesa ambayo nilikuwa nimebakiwa nayo nyumbani. Eh? Kwa nini hutaki kuniamini? Unakuja unazungumza, yani uzuri wako na maneno ambayo umekuja kuzungumza hapa ni vitu vili tofauti. Mtu akikutazama ni mwanamke mrembo sana. Hmm? Haipaswi kufanya hivyo ulivyofanya hapa. Kwani wewe si umenipenda pia? Kwa nini sasa unidhalilishe?
Basi sawa, nimekuelewa, usilie.
Mimi sijapenda. Yaani kama unipendi ni bora uniambie tu.
Usilie sasa bwana. Usilie bwana, nakulia na mimi najisikia vibaya. Si unajua nakupenda.